Pekee nichukue fursa hii kuwashukuru sana sana wanawake wa kikundi cha Malkia wa Nguvu kwa uamuzi wenu wa hekima, uamuzi wenu wa busara, na kwa mapenzi ya pamoja mkaamua kuanzisha kikundi hiki, kikundi ambacho kilikuwa na maono ya mbali.
Asante.
Niwapongeze kwa sababu nyinyi hamkukaa kuwa watazamaji. Mlipoisikia fursa imetolewa na rais wetu kipenzi Dr. Samia Suluhu Hassan kwamba sasa anataka kuifanya Tanzania iwe na uchumi wa bluu na wanaonufaika ni wanawake, vijana na watu wenye ulemavu, watu waliokuwa wakihangaika kutopata ajira. Nyinyi wakina mama wa Malkia Nguvu mkaamua kujiunganisha katika vikundi na mkaamua kuanzisha kikundi chenu. Nitumie fursa hii kuwapongeza. Ninawapongeza nyinyi wakina mama Malkia wa Nguvu, lakini nawapongeza na wamama wengine na vikundi vingine vikiwemo vya vijana waliochangamkia fursa mpaka tunaona kuna mitaa hapa ya Samia Suluhu Hassan, kuna mitaa hapa ya Mheshimiwa Kassim Majaliwa Kassim, tuna mtaa hapa Mheshimiwa Makamu wa Rais Mpango, tuna mtaa hapa ambao ni wa Waziri nani yule Ulega, waziri wa uvuvi, na mimi nimeambiwa hivi karibuni mtanipa mtaa wangu, lakini pia mtampa na mtaa wa mkuu wa mkoa.
Safi kabisa.
Baada ya nyinyi kuvuna sasa mkaendelea kuongeza wigo.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Nichukue nafasi kuwapongeza, lakini naomba niseme nichukue nafasi pia na mimi kuwashukuru sana kwa kunichagua nije kuwa mgeni rasmi wa kushuhudia matokeo chanya tunayoyapata katika kikundi, matokeo chanya tunayopata katika taifa letu na matokeo chanya tunayopata katika taifa letu, katika wilaya yetu ya Nyamagana kiwemo.
Asante sana. Karibu.
Sasa naomba niseme hivi, kama ambavyo Mheshimiwa Rais wetu kipenzi Dr. Samia Suluhu Hassan amedhamiria kuhakikisha na wakomboa Tanzania, kuwatoa kwenye umaskini na kuwapatia fursa mbalimbali kwa ajili ya kujipatia kipato na kujiletea maendeleo yao wenyewe, lakini na taifa kwa ujumla. Naomba niwaambie kazi hii inaendelea.
Amina.
Hii kazi iliyoanza ilikuwa ni awamu ya kwanza. Kwenye halmashauri yetu ya jiji la Mwanza tulipata fedha za kuwa na uwezo wa kuwa na vizimba na vikundi zaidi ya 17 na tukaweza kuwatengenezea vizimba zaidi ya 80, si ndio? Na tukawapa kikundi, kila kikundi tulichokipa hela ndogo ni kuanzia milioni 100 na kuendelea.
Ndio.
Kwa hiyo ni pesa nyingi ziko hapa kwa ajili ya uwekezaji. Ni maono ya kipenzi chetu Dr. Samia Suluhu Hassan kuamua kwamba sasa ameamua watu wachangamkie fursa, tusiendelee kuwa watazamaji kwenye fursa zilizopewa na Mwenyezi Mungu. Naomba niwahakikishie kama ambavyo mliona rais wetu ameanza akaleta fedha hapa na nyinyi mkatuheshimisha, hamkuharibu huu mradi. Tumeanza kuona matokeo chanya kwenye kikundi cha kwanza. Naomba niwaambie kazi sasa inaendelea, na niwajulishe kwamba wakati wowote vile vikundi vya awamu ya pili na wenyewe pia watapata fursa yao. Lakini nataka niwaambie katika jitihada zetu sisi kama serikali na kuunga juhudi za Mheshimiwa Rais za kuleta mradi mkubwa katika jiji letu la Mwanza na mkoa wetu wa Mwanza wa kuwawezesha vijana, wanawake na watu wenye ulemavu kwenye masuala ya vizimba, kwenye uchumi wa mtu mmoja mmoja, uchumi wa kikundi, uchumi wa halmashauri, uchumi wa mkoa na uchumi wa taifa.
Asante sana.
Na sisi katika jiji letu la Mwanza tumetenga fedha kupitia vyanzo vyetu vya ndani zaidi ya fedha shilingi bilioni 2.5. Na hivi ninavyoongea vipo vijana, vikundi vya vijana, vikundi vya wanawake na wenye ulemavu ambao wameomba kwa ajili ya vizimba. Nataka niwaambie katika awamu tutakayotoa fedha, awamu ambayo sasa hivi mama ameshafungulia lango kwamba tutoe fedha, tumejiandaa kuleta fedha zingine kwa ajili ya uvuvi wa samaki kwa njia ya vizimba.
Tukiwa bado ni wachanga katika biashara, tunaomba tupatie boti angalau moja kwa ajili ya kulishia chakula ziwani. Pili, tunaomba tupatie ulinzi, nyumba kwa ajili ya ulinzi wa ziwani ili tunapokwenda kulisha chakula tupate muda wa kukaa kule na kuangalia samaki wanakulaje. Namba tatu, pia tunaomba kamera ili zitusaidie kufanya ufuatiliaji wa mwenendo katika vizimba hata kama hatupo karibu. Matarajio yetu kuvuna tani 4 za samaki kwa kila keji na tutapata tani 16 ambazo tunatarajia kuwauza shilingi 8,000 kwa kilo moja na kufanya kisio la mapato yetu kuwa shilingi milioni 128. Ndugu mgeni rasmi, baada ya mavuno tunatarajia kurejesha mkopo wetu benki kwa asilimia 15 na tutaendelea kupanda vifaranga wengine Hadi tutakapomaliza marejesho ya mkopo wetu wote benki ya TADB.